Na sasa tuzamie masuala ya afya ambapo kamati ya ushauri kuhusu masuala ya chanjo kwa taasisi ya CDC Marekani imependekeza kuzuia kutolewa kwa chanjo aina ya MMRV inayokinga dhidi ya ugonjwa wa surua yaani measles, ya tetekuwanga ambayo ni chickenpox kwa lugha ya Kimombo na vilevile matumbwitumbwi yaani mumps kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 4. Hii ni kwa sababu watoto hao huathiriwa na mshtuko miongoni mwa madhara mengine. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gloria Milimu, mapendekezo hayo yanatolewa wakati ambapo madai ya chanjo hiyo ya kusababisha ugonjwa wa usonji au autism kwa kimombo kuibuka.
Iwapo mapendekezo kwa taasisi ya CDC kuhusu chanjo ya MMRV yataathiri mtazamo wa watu kuhusu chanjo hiyo, ndiyo swali ambalo wataalamu wa masuala ya afya ya umma wanakabiliana nalo kwa sasa. Huku mtafaruku ukiendelea kuibuka kuhusu athari za chanjo hiyo, kamati ya ushauri kuhusu chanjo ya Marekani imeshauri taasisi ya CDC dhidi ya utoaji wa chanjo hiyo inayokinga dhidi ya surua, tetekuwanga na matumbwitumbwi kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 4. Kamati hiyo inahoji kwamba chanjo hiyo inasababisha mishtuko aina ya febrile seizures kwa kimombo, ambayo huchochewa na homa baada ya mtoto kuipokea. Hali kadhalika wanapendekeza kutotolewa kwa chanjo hiyo kwa safari moja. Hata hivyo, hii siyo mara ya kwanza ya chanjo hiyo kuambatanishwa na athari za aina yake. Kuna tetesi kwamba chanjo hiyo pia husababisha usonji au autism kwa kimombo miongoni mwa watoto. Hata hivyo, ni madai ambayo wataalamu wa chanjo wametupilia mbali.
We tell parents, look, these vaccines have worked. They are, if most probably the most cost-effective way of preventing numerous diseases, numerous illnesses, and to ensure your loved one is going to live a long, normal, long, healthy life.
Chanjo ya MMRV imekuwa ikitolewa tangu mwaka 1971 na imetolewa kwa safari moja ili kupunguza idadi ya chanjo ambayo watoto hupokea.
The last 2 years, now we're seeing an outbreak of measles. So we're seeing children being admitted for something that is preventable. That's something that a simple vaccine can prevent all those admissions, all those deaths. So why take that risk when you know this works?
Huku CDC ikiwa mbioni kuangalia mapendekezo ya kamati hiyo, wataalamu ambao wanasisitiza kwamba chanjo ya MMRV ni salama kwa matumizi, wanasema kwamba mishtuko hiyo ni kawaida na haiwezi athiri mtoto. Na sasa kinachosubiriwa ni kuona iwapo maamuzi hayo yataathiri mapokezi ya chanjo hiyo ulimwenguni, kando na Marekani ambapo CDC inasubiriwa kutoa mwelekeo kuhusu. Gloria Milimu, KTN.
Hayo yakijiri, walimu wa shule za sekondari msingi yani JS